Wabarakatuhu, ndugu waandishi, ndugu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, tukiwa ndani ya uwanja wa Uhuru leo hii tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu 2023. Hivi punde tumemaliza kwa idhini ya Rahman mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika, yakiwa ni mashindano ya 23 yaliyoshirikisha nchi 23 kutoka Afrika na mabara matatu mengine nje ya Afrika.
Naam, naam.
Na hatimaye tumeona, tumesikia mshindi wa kwanza, bingwa wa leo aliyechukua milioni 15 na laki 9 laki 3 na 90 ni kijana mwamba kutoka nchini Misri. Hakika jambo leo limefana mno. Kama mwenyekiti wa mashindano haya niseme ya kuwa tulipoambiwa uwanja wa Mkapa una ukarabati ambao unategemewa kufanyiwa kuanzia April mosi, na tukaombwa na watu wa wizara kwa mwaka huu tutumie uwanja huu wa Uhuru, kwa kweli nilikuwa nina wasiwasi, na watu wa Temeke tunasema wasiwasi ndio akili. Na alhamdulillah Waislamu na Watanzania wamekuja kwa wingi, ingawa kulikuwa na changamoto ya mvua, nayo kidogo ikaanza kunitia wasiwasi, kwa sababu sisi watu wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama, na kama huamini muulize mama. Na ndio maana serikali ilivyoona Dar es Salaam pana dalili za kiyama, ikanyuti ikaskuti ikakimbilia Dodoma. Takbir!
Allahu Akbar.
Nilipoona mvua, sisi watu wa Dar es Salaam tunajuana, hatuogopi boda boda wala baiskeli wala magari, hata risasi tukisikia mlio tunakimbilia wapi hiyo? Lakini mvua inaweza kusambaratisha watu wa Dar es Salaam. Nilikuwa nikisoma sana kimoyomoyo na kwa sauti, Rabbi simamisha hii mvua, Rabbi usituangushe, kitabu ni cha kwako, sisi ni watumishi wa kitabu chako. Kidogo tukapata mtikisiko, alhamdulillah, hatimaye mvua ikasimama na watu wakazidi kujaa. Na kwa mara ya kwanza nyinyi wewe mmeona uwanja umefurika mpaka pichi hii Waislamu na Watanzania wametumia mpaka majukwaa ya uwanja wa Mkapa vimeweza kutumika. Alhamdulillah. Kwangu mimi kama mwenyekiti nasema mwisho wa mashindano haya ndiyo maandalizi bora ya mashindano yajayo, na nimeshaanza kuumiza kichwa kwa kuwa mwaka huu tumefanikiwa kwa 100%, mwakani itakuwaje? Lakini naamini mwenye kitabu chake yupo hai daiman wa abadan na atatusimamia. Nawashukuru sana waandishi wa habari, na washukuru Waislamu na Watanzania. Hakika mmevunja rekodi, mnaonyesha Waislamu wa Tanzania, mmeonyesha kwamba nyinyi mna dini na mnapenda dini na mnaipenda Qur'ani na mna imani, na ndio maana mashindano haya kila mwaka hamwachi kutunga mkono. Endeleeni kutunga mkono, na ninasema Allah ana watu na watu wake ni. Namuuliza mzee Mpili, mzee Mpili huyu ni mzee wa kulialia, mzee wa Yanga, uongo uongo? Lakini tulipomuita tukamwambia una watu, hakuelewa. Akasema nao bwana, sisi ndo wananchi. Nikasema mzee Mpili, nakusudia mwenye watu ni Allah, wewe una watu. Akasema kama ndio hivyo nishaelewa, mimi na wananchi tu, mimi sina watu.
Sina watu.
Mzee Mpili, waambie mwenye watu ni nani?
Mwenye watu Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye watu.
Nakuuliza, Yanga na Qurani ipi bora?
Bora Qur'ani, haiwezekani iwe Yanga ndio bora. Bora Allah, Qur'ani yake pamoja na mwenyewe Allah ndio mtu bora, ndio katika uwezo wa Mwenyezi Mungu, na mpaka ametushushia Qur'ani. Kitu bora ni Qur'ani, na mwenyewe Mwenyezi Mungu ndio anayetuendesha sisi binadamu wake aliyotuumba. Tunamshukuru Allah. Leo tumekutana uwanja hapa, nashukuru Waislamu wengi wamehudhuria kwa uwezo wake mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Hata mimi sikutegemea, na kama Magomeni Mwembe Chai naona saa 2 tu mvua mwingi. Hata hivyo alhamdulillah, namshukuru Allah nimefika vizuri. Sikutegemea kama umati nitaukuta kama huu. Kwa hali ilivyo, Waislamu wana mwitiko mzuri kwa dini yao ya Mwenyezi Mungu, na wao wako vizuri. Allah ndio mwenye kutuwezesha. Tunashukuru Allah, alhamdulillah rabbil alamin.
Namuuliza mzee Mpili swali la kiuchokozi, vijana mnasema swali la kizushi eh? Nimemuuliza kati ya Yanga Na Qur'ani ipi bora? Akasema nini? Umesema nini?
Qur'ani.
Qur'ani. Nakuuliza Yanga na Simba ipi bora?
Bora Qur'ani tu bwana. Bora Qur'ani.
Yanga na Simba.
Bora Qur'ani tu, mimi sijui habari ya
Sasa Qur'ani tuweka pembeni. Qur'ani tuweke pembeni. Watani wa jadi Simba na Yanga nani bora?
Bora kivipi maana yake unavyoniuliza?
Wewe nani unawakubali zaidi?
Wakubali mimi niko Yanga, sasa nitakubali Simba.
Yanga. Kwa hiyo Makolo wewe hapana.
Mimi sio makolo, mimi Yanga Afrika.
Yanga Afrika. Haya jamani, anasema tukija kwenye mpira Yanga ni bora kuliko Makolo, lakini tukija katika dini Qur'ani ni bora kuliko vyote.
Kuliko vyote.
Allah ana watu na watu wake watu wa Allah.
Qur'ani ni bora. Ni watu wa Qur'ani. Watu wake ni watu wake wa
Wassalamu alaikum wa
Sheikh Kishki,
Qur'ani.
rahmatullahi wa barakatuh.
watu wa Pakistan wanauliza bana, na wao kwa nini?